Dagaa tunaanika kwa njia mbili, tunaanika dagaa kutumia chanja, pia tunaanika dagaa chini kwa kutumia maturubali. Dagaa ambalo linaanikwa chini linakuwa lina kasoro nyingi, lakini kwa sababu ya umaskini wa wajasiriamali hawana uwezo wa kutumia chanja, ni wanalazimika kuanika chini.
Tumeona kuanika kwenye chanja kwa sababu kwa nyuma tulikula hasara sana kwa kuanika chini. Ilikuwa ikifika kipindi cha masika, sie dagaa siku mbili tatu tunatupa. Lakini tukaona ubora kwenye chanja, tukaanza chanja mbili. Tulipoona faida yake ndio mpaka leo tunaendelea kwenye chanja.
Na kuna faida nyingi ambazo waanikaji dagaa wataanika kwa kutumia chanja. Kwa mfano, njia moja ni wadudu. Tunapoanika dagaa chini linakuwa ni rahisi kutembelewa na wadudu, wanyama, ng'ombe wakipita wanaweza wakaacha kinyesi, wadudu wanaopita juu. Lakini tukitumia chanja, lile tatizo la wadudu litaondoka, kwa sababu chanja kuna tenti ambazo tunafunika plastiki ambalo hata wadudu wakipita juu hawezi wakalinyia dagaa. Hii chanja zinakuwa zina nyavu hizi ambazo zinapitisha upepo. Kwa hiyo ukiweka dagaa lako linakauka zaidi, hata kama kuna mvua ukilifunika tu linakauka kwa sababu ya upepo. Dagaa ukilianika hapa linakuwa na ubora kwa sababu hapa hakuna michanga. Michanga inakuwa inapepeuka inaenda chini kwenye turubali liloanikwa chini, lakini hapa michanga haiwezi kufikia. Lakini pia linakuwa na ubora kwa sababu hapa unatandaza kwa mkono, mikono yako inakuwa safi. Lakini ukianika chini unakuwa unalipitia na miguu yako, miguu imetoka huko michafu meusi, na dagaa analikanyaga, anaanika chini wakati amekuwa amenikanyaga.